Nimewaita hapa kuwahabarisha ninyi na umma wa wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wananchi kwa ujumla kauli ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha dhidi ya mienendo ya kisiasa hususan katika wilaya ya Arusha mjini. Ndugu wanahabari na wananchi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha, Chama cha Mapinduzi kupitia vikao vyake imekaa na kutathmini na kuona kuja na kauli hizi nitakazozisema mbele yenu dhidi ya mienendo ya kisiasa katika mkoa wa Arusha na hususani katika jiji la Arusha. Na napenda mfahamu ndugu wanahabari ya kwamba Chama cha Mapinduzi kwa kuzingatia katiba yake, kanuni, miongozo na vikao vilivyopewa nguvu ya kisheria, chama kimeweka taratibu za uendeshaji wa chama. Na taratibu hizo ni kama zifuatazo. Kwanza, chama kimeweka miiko ya kuheshimu nafasi za viongozi walioko madarakani mpaka pindi uongozi wao utakapomalizika. Huo ni utaratibu wa uendeshaji wa shughuli za chama kwa viongozi wa dola. Lakini pia chama kina utaratibu wake kwa kufuata kalenda za Chama cha Mapinduzi. Tuna kalenda za kivikao, lakini pia tuna kalenda za kiuchaguzi. Tuna kalenda ya uchaguzi wa ndani ya chama ambao tulimaliza mwaka 2022 katika kujaza safu za viongozi wa ndani ya chama kuanzia ngazi ya matawi. Lakini pia tuna kalenda za kupata viongozi wa dola. Ni lazima viongozi na wanachama kuzingatia kuheshimu nafasi za waliopewa uongozi mpaka kalenda za kiuchaguzi zitakapotangazwa. Sasa kwa maana hiyo, kwa maana ya taratibu hizi ambazo nimezisoma mbili, sehemu tu ya taratibu zetu za uendeshaji wa chama kwa kawaida kabisa ni kwamba kupitia kikao rasmi cha baraza la madiwani wa halmashauri ya jiji la Arusha kilichoketi tarehe 24 ya mwezi wa pili, ambao umma wote wa wananchi na wanachama walisikia tamko la madiwani katika baraza rasmi la madiwani. Tamko lile lilitoka la kumtaka kumuomba ndugu Paul Christian Makonda kugombea ubunge katika jiji la Arusha pindi muda utakapofika. Kwa hiyo chama kinasema ni tamko ambalo liko kinyume na taratibu, liko kinyume na kanuni, liko kinyume na maadili ya kupata viongozi katika chama chetu cha Mapinduzi. Kwa kupitia tamko hilo imekuwa ni msukumo wa chama kuja kutoa mwongozo wa jumla dhidi ya wanachama wetu na viongozi wetu ambao kimsingi wako madarakani mpaka sasa. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha kinakemea vikali uvunjifu wa katiba, kanuni, miiko na maadili Na miongozo ya Chama cha Mapinduzi iliyovunjwa kupitia baraza la madiwani lililoketi tarehe 24 ya mwezi wa pili. Na kwa kauli hiyo ya kemeo hilo, chama kinaelekeza wanachama na viongozi kuzingatia na kuheshimu taratibu za chama. Maana yake wanachama na viongozi wazingatie miiko hii tuliyojiwekea ya kwamba kiongozi anapokuwepo madarakani aheshimiwe mpaka muda wake utakapomalizika. Kwa chama kinaendelea kutoa mkazo kwa wanachama na viongozi wote, na hapa chama kinasema hakito sita kuacha kuendelea kuchukua hatua dhidi ya wanachama au viongozi watakaoendelea kukiuka taratibu, miiko na maadili ya